Hitaji kanisa, familia, taifa lipatikano nayo kwayo ili tuwe na uzima. Hatuwezi kuwa na mwendelezo bora wa mambo ambayo tunataka yatokee kwenye maisha yetu kama muhusika ni mgonjwa, moyo wake unaumwa. Unaposema moyo kuumwa ni kujerulika, matokeo ya mambo mabaya. Kuna mambo ambayo umekuwa umeyapitia kwenye maisha yako, na roho unapobeba uchungu huzaa magonjwa, na yale magonjwa yanapelekea mwili wako kushambuliwa. Kwa hiyo tunasema mtu huyu amepatikana na shida au ugonjwa. Lakini usisahau, kwa mujibu wa nilichokusomea Zaburi ya 147 ule mstari wa 3, anasema huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Kwa hiyo uponyaji wa mtu, hata kama umeambiwa unaumwa nini, wamekuambia una shida ya namna gani, aidha sukari, presha, HIV, magonjwa mengi yale ambayo yasiyoambukizwa na mengine tu ambayo hata kama yanaambukizwa. Lakini mwanadamu anapopatikana na udhaifu, kumbuka mwili wake hautakuwa huru tena kufanya vile alivyokuwa amezoea kufanya. Lakini ili sasa tupokee uponyaji, Biblia inatutaka, anasema anawaponya walio na moyo uliopondeka. Kwa hiyo moyo wako unaponyenyekea kwa Mungu wako, moyo wako unaponyenyekea katika hilo unalolitenda, ni vizuri sana uelewe kwamba kuna uponyaji utatokea ndani yako. Na uponyaji huu, yani moyo unapopondeka, roho itaponywa, nafsi yako itapona, lakini kadhalika na mwili wa nyama nayo pia Mungu atasababisha awe na uponyaji. Lakini kama hauna ndani yako uponyaji, kama ndani yako hakuna uponyaji, hakuna jambo utafanya ukafanikiwa. Yesu asifiwe. Naongea na kanisa. Kristo Yesu asifiwe. Hivyo unielewe, kumbe nahitaji kupona. Aidha umekuja hapa unaumwa kichwa, umekuja hapa una taarifa mbaya kwenye moyo wako, wako watu ambao wamekujeruhi, wamekufanyia walivyoweza kufanya wao, lakini neno la Mungu linatuambia aliwaponya walio tayari kuwa na moyo wa nini? Wa kupondeka. Kwa ni msaada wa wewe kuwa na moyo kunyenyekea, moyo wako upondeke kwa nani? Kwa Mungu wako, ndipo upokee nini? Uponyaji wako. Kanisa, tunaelewana nalosema? Kwa hiyo kama hauna moyo uliopondeka, sahau kupona, sahau kufunguliwa, sahau mambo makubwa kutokea kwenye maisha yako. Arudia tena, chochote unachokifanya, nataka nikuhakikishie uzima wako unatokana na nini? Na moyo wako kufanyaje? Kupondeka. Unahitaji afya, moyo upondeke. Unahitaji kubarikiwa, moyo wako ufanyaje? Upondeke. Unahitaji uzima wa milele, moyo wako upondeke. Hata wokovu wa kweli unapatikana pale tu Mwanadamu amekubali moyo wake kufanyaje? Kupondeka mbele za Mungu. Kama hauna moyo uliopondeka kwa Mungu wako, basi hicho unachokitafuta usitarajie kupokea. Kwa uzima wako ukatika kupondeka kwa nini? Kwa moyo wako. Kanisa la Kristo, tunaelewana nalosema? Kwa aliwaponya walio na moyo uliofanyaje? Uliopondeka. Lakini nazungumza habari ya kuganga majeraha zao. Jeraha ni matokeo ya mambo uliyofanyiwa, ya mambo aliyokupata, yanasababisha kwenye moyo wako, moyo unakuwa na nini? Majeraha. Lakini kumbe ninapopona, auishii tu kwamba kichwa, sukari imepona, hii imeondoka, shida niliyokuwa nao Mungu ameniondolea. Kumbe na majeraha ya ndani. Yule aliyejeruhi moyo wako, uponyaji ukiingia, unaponya moyo, unaponya roho, unaponya nafsi yako, na kila kitu ndani yako kinapokea nini? Uponyaji katika jina la Yesu. Asifiwe Yesu mteule wa Bwana. Tunaelewana nayo lisema, lakini kwa akaziponya magonjwa yao, akawaponya waliopondeka na kuziganga majeraha zao. Kwa hiyo kwa Mungu wa mbinguni asubuhi ya leo, kwa ambaye Bwana amekujalia kuwa katika hema yake, katika nyumba hii ya utukufu, asubuhi ya leo tarajia kupokea uponyaji wa moyo wako, tarajia kuponywa majeraha ya mambo ambayo amekujeruhi. Haijalishi ulikutana nini katika maisha, wako waliacha maumivu, wapo waliacha majeraha makubwa katika maisha yako, lakini tunaye Yesu asubuhi ya leo anayesema utakapopona. Wengi wanaumwa lakini hawajui wanaumwa. Inawezekana usikii maumivu kichwani, inawezekana usikii maumivu kwenye mwili wakati mwingine, lakini mioyo ya watu wengi wana majeraha. Moyo unapokuwa na jeraha inakuzalia mauti. Unapotembea na maumivu, aidha mama au baba au ndugu yako amekujeruhi, na yale majeraha yamekuwa makubwa kwenye moyo wako, yanakunyima amani, yanakunyima furaha, yanakunyima maendeleo katika kila unalotaka kufanya. Unapotaka kupiga hatua, unakumbuka ulipodhulumiwa, unakumbuka ulipotendwa. Ulikuwa una bidii, lakini kuna watu wamekuvunja mikono, kuna watu wamefanya mambo mabaya kwenye maisha yako. Hayo yamezaa majeraha kwenye moyo wako, na Biblia inasema ili jeraha liponywe, Mungu akugange, Mungu akufungue, ni lazima ukubali uwe na moyo wa kufanyaje? Wa kupondeka. Amina, amina, kanisa la Bwana Yesu, kanisa la Yesu, amina. Ya lazima ujue Mungu atakuponya asubuhi ya leo. Narudia, nimezungumza habari ya kitabu cha Yohana 5:14. Fungua na mimi kitabu cha Yohana, Injili ya Mtakatifu Yohana. Kunalo jambo pia nataka nikuonyesha hapo, ili sote pamoja tufurahi na tujue tunaye Mungu leo anayesababisha uponyaji kwenye mioyo yetu, nasi turudi tukiwa salama, tukiwa tumekanyaga katika nyumba ya Mungu wetu. Yohana 5:14. Ni vizuri wote tufike na tuangazie macho yetu. Biblia inasema katika Yohana 5:14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Narudia, baada ya hayo Yesu Wakamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi, ili lisikupate jambo lililo baya zaidi. Kwa hiyo kunayo magonjwa yanayotokana na nini? Na dhambi. Unapodhulumu mwingine, unapofanya mambo mabaya, hayo ni viashirio yanayosababisha maisha yako kukosa furaha, au kwa lugha nyepesi, umetenda dhambi. Kwani Biblia inatuweka wazi kwamba hupaswi kuwa mwizi, hupaswi kuwa mdhulumaji, usisulumu haki ya mwingine. Lakini angalia, Yesu aliingia hapo hekaluni, na alipoingia hekaluni alikuta mtu mmoja na akamtangazia msamaha, na yule msamaha alimwambia umekuwa mzima, kama vile Yesu atakapokuweka mzima siku ya leo maisha yako kwa jina la Yesu. Anasema umekuwa mzima. Kazi yako ili iwe na uzima, usitende dhambi tena. Ili nyumba yako iwe na uzima, usitende dhambi tena. Mafanikio yako ndani yako, ili chochote unachokifanya kipokee baraka, lazima uwe na nini? Na uzima ndani yako. Hapo kimya. Asifiwe Yesu mwana wa Mungu. Angalia, akamwambia baada ya hayo Yesu aliingia ndani ya hekalu akamwambia huyo aliyekuwa ni mwenye dhambi. Kanisa la Kristo, tunaelewana nachokisema? Lakini nasema kuna mtu ananielewa, mteule wa Bwana Yesu? Yesu Kristo asifiwe, kanisa la Bwana. Kwa hiyo alipoingia kanisani, alipoingia hekaluni, alipoingia nyumbani kwa Mungu, alimwambia mtu mwenye dhambi, umekuwa nini? Mzima. Kwa hiyo kazi ya Injili ni kutangazia ulimwengu, ni kutangazia uumbaji, ni kuwatangazia watu kwamba umekuwa nani? Mzima. Kabla hujakutana na Yesu, dhambi inaweza ikakuzinga. Kabla hujakutana na Bwana Yesu, mateso ya usiku wakati wa kulala, mateso kwenye kazi unayofanya, mateso kwenye familia yenu, mateso katika maisha yako, kuna mahali umekwama, lakini unahitaji Yesu akutane na wewe kama alipokutana na mtu aliyetenda dhambi, akamwambia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Naomba niongee na wewe unayenisikiliza popote, ya kwamba haijalishi kuna jambo limesumbua maisha yako, lakini Yesu anakuambia asubuhi ya leo usitende nini? Dhambi tena. Umesamehewa dhambi zako. Hebu huyu mwenye neema ya kukutamkia kwamba leo umekuwa mzima, maana umefanyaje? Umesamehewa. Umekuwa mzima kwa sababu umefanyaje? Umesamehewa. Umekuwa mzima kwa sababu umesamehewa. Hebu fikiri, ulikuwa una jambo linakusumbua maisha yako na umetafuta utatuzi, aidha kwa madaktari au matabibu wa kidunia. Wakati mwingine umeenda maeneo mengi au kwingi, umetafuta suluhu au solution la jambo ambalo limesumbua maisha yako. Umetafuta ushauri mbalimbali wa kibinadamu, umetafuta namna ya uponyaji kwa njia mbalimbali, aidha kwa kutumia madawa ya kibinadamu na au kwa kutumia njia ambazo unazijua mwenyewe, lakini mwisho wa yote hakuna ulichokiamulia, bado tatizo lako liko pale pale. Huyu ndugu hakuwa na suluhu kabla hajakutana na Yesu, Nami ni asubuhi ya leo ninamwomba Mungu nikutanishe moyo wako na Bwana Yesu ili akutangazie uzima wa milele kwenye maisha yako. Kazi unayofanya Bwana akutangazie uzima. Familia yako itangazie uzima, shamba lako litangazie uzima, biashara yako itangazie uzima, ofisi unayofanyia kazi Mungu akutangazie kuwa nini? Mzima. Maana Yesu akitangaza kuwa uzima juu yako, hakuna mwingine atakuja kuharibu maisha yako tena. Tunayo watu leo wameharibiwa maisha yao, wengine wameharibiwa ndoto zao, wengine wameharibiwa, wana maono makubwa, aidha maono ya nchi au maono ya familia au maono ya ndoto zao wenyewe. Ni watu ambapo ni potential kwenye taifa, ni watu ambapo wana access kubwa katika nchi yetu au katika familia zetu, lakini yale maono yao, zile ndoto, kile ambacho Bwana aliwapa ndani yao, adui amekuja akawaharibia, akawakatiza malengo au ndoto au yale maono waliokuwa nao kwa habari ya familia, kwa habari ya kufungua makampuni makubwa, kwa habari ya kufanya mambo makubwa, kuitendea taifa hili mema. Lakini ajabu ni kwamba wamekutwa na mambo magumu kwenye maisha yao, hawana uelekeo tena, wamebaki na majeraha, wamebaki na maumivu, hawaoni mahali pa kuanzia na kuendelea. Lakini Bwana anasema asubuhi ya leo, na kutangazia uzima wa milele katika jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Sema amina, uliyebarikiwa.
Amen.
Yesu anatangaza uzima ndani yako.
Amen.
Yesu anatangaza uzima kwenye maisha ya nani? Ya kwako. Angalia ule mstari wa 14 ninasoma, anasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, ila usitende dhambi tena, usitende dhambi tena. Wako watu ambao wamemwacha Mungu leo kwa sababu ya aina ya maisha walionao, lakini nakusihi kwa jina la Yesu, hata kama ungekutana na mitihani ya namna gani katika maisha haya, ninaomba usimwache Yesu. Ninaomba jambo lolote lisibadilishe upendo wako ambao Yesu alikupenda, ukaibadili ile neema ya Mungu aliyoweka kwako kwa sababu ya vitu vinavyoharibika. Dunia inapita na mambo yake pia yanapita, ila upendo wa Yesu kwako hautapita milele. Kwani nakusihi kwa jina la Yesu, ninaomba nikukutanishe na huyu ambaye alipoingia hekaluni akamkuta mwenye dhambi, akamtangazia umekuwa mzima na usitende dhambi tena. Nami nikwambie leo, unapokutana na Yesu kwenye familia, usitende dhambi tena. Unapokutana na Yesu asubuhi ya leo, ofisi yako inapokutana na Yesu kupitia wewe, usitende dhambi tena. Usirudie kula rushwa tena, usirudie kuwadhulumu watu wa kizao, usirudie kufanya mambo mabaya kwenye taifa, kwenye familia, kwenye kanisa. Maana kazi ya Yesu iliyopelekwa msalabani ni kuitangazia ulimwengu ya kwamba wawe na uzima, kisha wawe nao tele katika jina la Yesu. Yesu Kristo asifiwe, mwenye neema kubwa. Kwani naongea na wewe asubuhi ya leo unayenisikiliza, kuna neema inakuja kwako. Yesu akikwambia umekuwa nini? Mzima, umesamehewa dhambi. Sijui kwenye moyo wa yule ambaye Yesu alikutana na Yesu akamtangazia furaha, akamwambia ndugu yangu mwenye dhambi, leo nakutangazia uwe mzima, lakini naomba usirudi tena kutenda dhambi. Saa ile moyo wake ule mzigo wa dhambi aliutua, ile hali ya kulia aliutua, ile hali ya kulala njaa uliishia pale pale, ile hali ya kwamba sina kazi uliishia pale pale, ile hali ya kwamba ndoto zangu ziliishia hapa iliisha pale pale. Nataka nimwombe Mungu asubuhi ya leo nikukutanisha na huyu Yesu ili maisha yako, hata kama ulikuwa una dhambi, hata kama ulikuwa na majeraha, Kuponya asubuhi ya leo. Utakapoondoka mahali hapa, nyumba yako itakuwa na uzima, kazi yako itakuwa na uzima, biashara yako itakuwa na uzima, shamba lako litakuwa na uzima, masomo yako utapokea uzima. Hata kama ulifunga akili yako, ninakufungua kwa mamlaka niliyopewa na Yesu. Mungu ameniamini juu ya mbingu na nchi, amenileta kwako nitangaze ya kwamba kwenye nyumba hii, katika nyumba hii hautamkosa baba au mama au mtoto atakayekuabudu. Yupo Mungu aliyemwandaa kama alivyoandaa wengine waliokuwa kabla yetu. Kumbuka katika nyumba ya Yese aliandaliwa Daudi. Yeah, alikuwepo ndugu wengine, kulikuwepo na kina Eliabu, wakaka wakubwa tena ambao walienda jeshini, watu ambao taifa lililoamini kwamba ni walinzi katika taifa lao. Lakini Mungu anasema mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Wanadamu wanaangalia nje, mwanadamu anaangalia mwonekano wa nje, lakini Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo wako leo, akuponye, aponye majeraha, aponye maisha yako. Hata kama uliambiwa wewe ni wakufa, leo tunakata rufaa, tunasema hivi, yule aliyekuambia utakufa, hiyo kifo kimerejea kwake mara saba, ila wewe utakuwa mzima. Ile biashara ambayo iliambia itaenda kuanguka, ile huduma uliyokuwa umeitangazia mabaya, nimepewa mamlaka chini ya jua. Mungu ameniamini katika majira haya, nikuambie hivi, wewe ulioko mahali hapa na unayenisikiliza popote, na kutangazia, pokea uzima wako kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwenye maisha yako, hata kama ulikuja na mauti moyoni mwako, hata kama ulikuambia oh, utafika kesho, mwakani hutaingia. Nataka nikuambie hivi, tunaye Mungu aliye hai. Yule Yesu aliyeenda msalabani alimaliza mambo yote. Hebu piga picha saa ile Yesu anaingia hekaluni, akamkuta mtu ambaye amejikunja, amekunyatwa. Oh, shetani alimwonea yule mtu, alikuwa na maumivu ndani ya moyo wake. Ukisema tuimbe, tuombe, tufanye lolote, moyo wake haukuwa na furaha, maana dunia imemjeruhi. Amejeruhiwa na dhambi aliyofanya, amejeruhiwa, amehakikishiwa kila jambo zuri halitokei kwenye maisha yake, lakini ghafla ukagusana na mwenye uzima, akakwambia leo nimekusamehe dhambi zako. Leo nimesamehe dhambi zako. Ile mahali ambapo umebeba huo mzigo nimekutulia leo. Naomba Yesu akutoe mizigo asubuhi ya leo. Ule mzigo wa dhambi utuliwe kwako kwa jina la Yesu. Ule mzigo wa kuonewa kwako utuliwe. Yale mambo ambayo ulitamani yatokea hayajatokea, Yesu amekuja kutua asubuhi ya leo, anakutangazia uwe mzima, usitende dhambi tena katika jina la Yesu. Nimesema kuna dhambi inayotokana na ugonjwa nini? Ugonjwa unaotokana na nini? Na dhambi. Unapomkosea Mungu, afya yako inaugua, moyo wako unakosa furaha. Ulikuwa una ujasiri ya kuimba, kuomba, kuja ibadani, unaisha kwa sababu umetenda dhambi. Kuna Mungu wako, kuna namna ulikuwa unaweza kufanya, oh, lakini vile angalia, uwezi. Biblia inaniambia wakati Samson